Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, it's another beautiful day. Tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe chako pendwa kabisa, kijiwe cha burudani. Tunazungumza entertainment na story mbalimbali ambazo zinatamba huko mtaani kwako, mtaani kwangu, hata kwenye mitaa ya watu wengine wale ambao bado hawajaanza kutazama, unaweza kawaita ili watazame zaidi hapa hapa Mwendokasi TV. By the way, I go by the name JD Johnny Mwonga, na siku ya leo nitakuwa na mtu mmoja ambaye he is very famous, anafahamika kwa vitu vingi sana. Ashakuwa shabiki, ashakuwa mwigizaji, ashafanya vitu vingi ambavyo vinafanya historia yake iwe kubwa na career yake inazidi kuwa kubwa zaidi. Niko na Robby Platnumz, ndivyo ambavyo tulimfahamu watu wengi, lakini kwa hivi anajiita Robby Ake. Inakuwaje brother?
Shwari.
Kwanza tukianzia hapa hapa kwenye jina lenyewe, wengi tumekufahamu kwa jina la Robby Platnumz. Mimi nimekufahamu kwa jina la Robby Platnumz. Umekuwa na fans wengi kwa jina la Robby Platnumz. How come umekuja na jina la Robby Ake?
Hata Robi yake pia. Bosi Rayvanny ameikataa pia. Kwa hiyo sasa natumia Robi Classic. Yeah.
Robi Classic bado ni kule kule, kwa sababu ulijenga marafiki wengi, ukajenga fans wengi, ukawa na watu wengi sana kutokana na jina la Platnumz mbele. Though Robi ni jina lako ndio ambalo ndo umekuwa ukitamba nalo kwa muda mrefu, lakini Platnumz ikawa inakufanya kabisa kwamba wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz na mwanafamilia pia.
Na mwanafamilia pia.
Hudhani kwamba kuondoa Platnumz inaweza ikaonyesha kama mna tofauti na familia yako?
Kuondoa Platnumz haimaanishi kwamba mimi na tofauti na familia Wasafi au na tofauti labda na Diamond, hapana. Unapokuwa unaanza sehemu yoyote, kuna jambo huwa unalifanya, lakini lile jambo unapolifanya unakuwa una malengo pia. Lakini kipindi umeweka yale malengo, hata kama yawe yametimia au hayajatimia, kadri unavyokuwa na watu na watu wanavyokuzunguka na maisha yanavyoenda, wewe mwenyewe unakuwa unafika kipindi unaona kwamba huku napoelekea miaka baadaye natakiwa niwe na brand yangu mimi kama mimi. Sije kufika kipindi watu wakasema wewe umekuwa hapa kwa sababu ya kitu fulani. Hapana. Wasafi na Diamond ni wanafamilia yangu pia, ni watu wangu wa karibu, ni watu ambao wananisaidia nikiwa na shida pia, ni watu ambao huwa wakiwa na mambo yao pia wananitumia. Siwezi kuwapinga wala siwezi kuwakataa na sitawakataa. Ndio maana unaona pamoja na kubadilisha jina lakini tattoo bado ipo, sijaifuta, unaona. Ina maana kulikuwa kuna tatizo pia au mimi na tatizo nao, ningefika kipindi kwamba ningefuta pia. Yeah. Lakini lengo kubwa la kubadilisha jina ni kwamba nahitaji kuwa na brand yangu Robi kama Robi. Isiwe brand ya Robi lakini kupitia Platnumz.
Labda umesema unahitaji sasa kujenga brand yako mwenyewe wewe Robi kama Robi. Hudhani kwamba wale mashabiki ambao ulikuwa umewakusanya wengi kundi la maelfu kwa maelfu wakakufuata kutokana na kuwa na Robby Platnumz watakukimbia sasa?
Ukisema hivyo narudi upande wa pili pia, uwezi kwamba unapokuwa na Platnumz sana wewe ukiwa msanii wa movie, kuna mtu tujue kwa from nowhere mtu anaweza kuwa anamchukia Diamond, hajamkosea, hajamtukana, lakini anamchukia. Kwa hiyo tayari nishafanya movie. Ile movie ninayoifanya natakiwa nisapotiwe na Watanzania wote, Waafrika wote, au nisapotiwe na mtu yoyote. Lakini kuna mtu anamchukia Diamond. Sasa unaposema hivyo wewe, na maana pia kuna mtu ambaye hampendi Diamond, kama pia atachukia movie yake, kumbe ile jitu la Platnumz naichukia movie yake. Umeona pia? Kwa hiyo ukiangalia upande kwamba eti umetengeneza jina kwa sababu ya Platnumz, pia naweza nikarudi pia nafanya movie natakiwa kusapotiwa na Mtanzania yoyote yule. Yaani mimi niwe katikati, nisiwagawanyishe watu kwamba mimi nipo huku, mimi nipo katikati na nafanya movie, nahitaji support ya watu wote. Kwa hiyo ina maana ukisema kwamba unaegemea kwamba eti watu wako wengi ni watu wa Platnumz, ni kosa pia. Kuna watu pia wampendi Platnumz kwa wasinisupport.
Labda kwani ulipokuja na hii idea sasa unataka kufanya brand yako yenyewe ikue, watu wakutambue kama Robi, though muda mrefu umekuwa wakikutambua hivyo kama Robby Platnumz. Nani ambaye ulimpelekea ukamwambia kwamba ni mwanafamilia wa WCB, ukamwambia bwana nataka ni kutoka kwenye Robby Platnumz niwe Robi, niweke kitu fulani mbele, ndio ukaweka Robi yake, unasema Rayvanny amekataa. Mtu wa kwanza ambaye ulimshauri na akasema it's good, naendelea nayo na unaweza ukafanya kitu kikawa kikubwa zaidi,
Diamond pia alimshirikisha.
alipokeaje hapo?
Alisema ni sawa, ni idea, niambia good idea. Kama kweli una malengo, umeamua kufanya movie na unahitaji kwenda mbali na umeamua kwamba sasa nitoe plus na ndio maana nimekwambia lengo kubwa ni kutaka kuwa katikati. Sihitaji kumgawanya huyu wala kumgawanya huyu. Lakini haimaanishi kwamba mimi sio mwanafamilia wa Wasafi, ni mwanafamilia wa Wasafi na nitakufa nikiwa mwanafamilia wa Wasafi Na nitaendelea. Ndio maana na tattoo nipo nayo, nitakuwa nayo na nitakufa nayo, kwa sababu tattoo sikulazimishwa na mtu, sikuombwa na mtu, wala sikupewa ruhusa chora tattoo. Niliamua tu mimi nimeichora, nishaichora, imekaa, nimepo muda. Diamond mwenyewe alikuwa hajui, kaja kuambiwa na Ricardo Momo. Hivi unajua kama Robi ana tattoo ya WCB? Akacheka, hawezi kuchora. Mimi sina tattoo ya WCB, Robi akachore. Sikuwa nakuja kuiona, akacheka. Robi, kwa nini umefanya hivyo? Yaani yeye mwenyewe akaniuliza kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia for love. Akacheka. Kwa hiyo ni kwamba sikulazimishwa na mtu wala sikuombwa na mtu, nimeamua mimi kama mimi nifanye, kwa ipo hivyo ya.
Umeniambia kwamba kuweka Platnumz mbele ni moja ya kuondoa ile mgawanyo kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia movies na stuff za namna hiyo, na unapenda kuwaweka marafiki zako wakiwa jirani na wewe. Labda sasa kwenye upande wa movie haijawahi kukuletea athari yoyote, ni kwa sababu unatumia Platnumz unaonekana ni mtu wa jirani na Diamond, haijawahi kukusababishia ukawa umepoteza baadhi ya vitu, yani ukapoteza, kuna baadhi ya watu wakunyima michongo kutokana na kuwa ni mtu wa karibu na Diamond?
Haijawahi kutokea hicho kitu kija kutokea, kwa sababu ukiangalia mfano tamthilia ya Maneno Kuambiwa inaruka TVE, si ndio? Na mwandishi wa Maneno Kuambiwa ni Kitale Mkude Simba. Mkude Simba ni mfanyakazi wa TVE. Ushaelewa? Afu yeye ndo mwandishi wa ile tamthilia. Umeelewa? Afu mimi watu wangu wa karibu wengi ni watu wa Wasafi, ndio, si ndio? Lakini nishakutana sana na Majizo. Ananishauri vitu vingi, move, nenda, utaenda, utafika. Hajai siku moja hata siku moja kuzungumzia upande wa pili. Sawa? Wala ukiwa na Diamond hajai kuzungumzia upande wa pili. Sawa? Kwa hiyo kama ni biashara zao zina mvutano ni wao, mimi hainihusu. Haimaanishi kwamba labda Kitale aongee na Stani aje ananiambia bana mimi Stani siongee naye kwa hiyo nawe mchunie, haimaanishi hicho kitu hakipo na wala hajawahi kunikwamisha sehemu yoyote. Umeelewa? Ndio maana nikiwa na Kitale tunazungumzia kazi ambayo tupo nayo kwa wakati husika, huwa haituipi nafasi ile kitu cha kuzungumzia vitu vya upande wa pili. Hakipo yani. Na nilivyo mimi kwa sababu na malengo yangu, nikiwa na Kitale siwezi kuzungumza vitu vya huku, nikiwa na Ray siwezi kuzungumza vitu vya kule, na wala hatuwezi kudiscuss na wala hatuvipi nafasi, kwa sababu wale ni maisha yao, ni biashara yao, na huku ni maisha yao, ni biashara yao. Ushaelewa? Kwamba mimi na malengo yangu na wale yani wamenikuta mtu kama Kitale najua na naye anajua kabisa mimi ni team Diamond, mimi ni mshikaji wake Diamond, mimi nipo Wasafi, anajua, si ndio? Interview yangu ya kwanza sasa huwezi amini, mimi nipo Wasafi, lakini interview yangu ya kwanza kabisa kwenye radio mimi nimepewa EFM kwenye kipindi cha Uondo, Asha Mango na Asha Manga pamoja na Adina. Umeelewa? Na Diamond anaona na amejua na anajua na wala hajawahi kuzungumzia wala hajawahi kupinga. Kwa hiyo anajua kabisa huyu mimi ni mtu wangu for love na amenipenda mwenyewe na ananisupport mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu akivifanya havimuathiri yeye wala haviniathiri mimi, kwa hiyo hawezi kuvikataa. Na wala sijawahi kukutana na kipingamizi chochote yani tangu ninapofanya. Kwa hiyo hichi kitu nimekuja nacho mimi kama mimi kwamba nahitaji kufanya hivi. Kama nimeweza kupata watu wengi kupitia Robby Platnumz, basi nahitaji kutengeneza watu wengine kupitia Roby Classic pia. Yeah.
Kwenye movie sasa ndo imekuwa mara yako ya kwanza Maneno ya Kuambiwa, na ni moja ya kazi yako ya kwanza kabisa watu kukuona ukiwa Robi, sasa uko kwenye maigizo. Mapokezi yamekuwaje? Comments za watu, wadau mbalimbali, marafiki zako, baada ya kuona sasa umetamba, umeonekana kwenye movie kubwa sana Tanzania na baadhi ya nchi kama Kenya, nchi za Afrika Mashariki wamekuwa wakiona na kuipongeza movie kwa ukubwa, yani kila mmoja anaizungumzia vizuri. Mapokezi ya Robi kwa wananchi, marafiki, familia imekuwaje kutokana na tamthilia hii ya kwanza kabisa?
Mapokezi ni makubwa sana, nashukuru kwa hilo. Nimshukuru, cha kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndiye anasababisha yote, au si wengine tunafanya tu kwamba hatuwezi kujisifu sisi, siwezi kumwambia kumsifu Kitale, siwezi kumsifu mtu yote. Kwanza ni Mungu, sio kwamba tushukuru hilo. Na pili, nashukuru mashabiki wamepokea vizuri, kwa sababu pia alikuwa ni maombi yetu pia. Jamani, tunaomba mpokee vizuri, wamepokea vizuri, wametusapoti. Tunapokosea wanatukosoa, tunapenda na tunashukuru kwa hilo pia. Niongezee jingine, kuna tamthilia nyingine pia inakuja inaitwa Binadamu, ambayo ni zaidi ya hii, sio? Kwa hiyo tunaomba ipokee pia vizuri. Hakuna kibaya kitakachokuja wala hatuwezi kuwa mind pale watakapotukosoa, sio? Tuombe support yao watukosoe vizuri. Ila ukirudi upande wa maneno ya kuambiwa, upokeaji ni mkubwa sana. Niwashukuru sana, niwashukuru sana na waahidi sitoangusha.
Nitaendelea kufanya makubwa zaidi. Isipokuwa tu napata comment nyingi, ukipost Insta, DM ni nyingi sana, ni kutoka Kenya, kutoka Rwanda, Burundi, nchi za Kiarabu napo ndo sana. DM tu anakuja, hongera, pambana, kaza, kweli tunapenda. Na ukitaka kujua kwamba ilikuwa inafuatiliwa na walikuwa wanaipenda, ipite siku mbili tu ijawekwa YouTube. Ukipost picha kuna mwingine anakuja anatukana kabisa. Tumeweka bando letu, bando letu linaisha, nyinyi hamweki, wekeni bwana, mnatuzingua, unajua. Kwa kile kitu pia kimetufanya kuona da, kumbe kuna nguvu kubwa ya wananchi. Hii ni nguvu ya umma. Yaani maneno kuambiwa ni nguvu ya umma, sio nguvu yetu sisi. Kwa hiyo tunashukuru.
Mimi ni moja ya watu ambao nimefuatilia maneno ya kuambiwa toka inaanza mpaka inafikia mwisho ambao mliamua nyie. Mimi naweza nikasema hivyo, mliamua nyie. Na mimi ni moja pia ya watu ambao ni mashabiki ambao tulikuwa hatujaridhishwa na maneno ya kuambiwa namna ilivyoisha. Kwa sababu gani? Maneno ya kuambiwa ukianzia kwa mganga mwenyewe, mganga ambaye ndo alikuwa common sana mle ndani, mwenye mkuu, alikuwa ni mtu ambaye anawasaidia majambazi kwa kuwapa dawa na staff za namna hiyo, lakini hatukuona hatima yake yeye kama mganga ni kitu gani kimekuja kutokea mbele. Wakati mzee baba nani huyu, babake Bakari walipokuja kukamatwa na polisi, kuna majani alichuma, hatukuona ni kitu gani kilichokuja kwenda kutokea mbele. Lakini movie ikaja tu ikaisha. Nikaona nikadhani labda ni mimi peke yangu sijaridhika, lakini nikapita kwenye comments za watu, kila mmoja alikuwa anaonyesha hajaridhishwa na movie ilivyoishia. Baada ya kuona mambo ya namna hiyo, nikaamua niende mbele zaidi. Kitale aliwahi kuzungumza na Sky, kwa kumbukumbu zangu ni kwamba alidai kwamba ile movie ilikuwa ina soundtracks za Titanic ambazo zilisababisha mapato yasiyo yanaingia kwenye movie, mapato mengi, kwa sababu copyright waga inasababisha movie zinachukuliwa au kazi yenyewe inashushwa yenyewe. Hii labda ilichangia baada ya kuona amuingizi mapato, mkaamua mshut down, msiendelee mbele zaidi.
Kwanza ni kushukuru kwa kuzungumza kitu kama hicho ambacho naamini yani wewe umefikisha ujumbe wa mashabiki wengi ambao walikuwa wanakiona, si ndio? Lakini pia nikuombe samani nisizungumzie mimi kwa sababu mwandishi na bosi wa hii tamthilia ni Mkude Simba. Kwa hiyo mimi naweza nikaizungumzia vingine, kumbe yeye alikuwa anamaanisha vingine. Kwa hiyo yani nikuombe tu samani kwa hilo kwamba cha kufanya tu yani labda tumtafute Mkude aizungumzie ni kwa nini ilikuwa hivyo, kwa nini amefanya hivyo, kwa sababu mimi ni msanii, nimechukuliwa na Kitale fanya. Kwa hiyo nikizungumza kwa nini imekuwa hivyo nitakuwa nakosea.
Lakini kwa msanii ulikuwa umeshapewa story, unafahamu story itaanzia hapa mpaka itakapokuishia. Kwa story uliokuwa umepewa, ni movie ilikuwa inaenda kuisha pale kama ilivyoisha?
Kwa story ilivyo movie itakiwa iendelee.
Oh yeah.
Yeah, itakiwa iendelee, lakini ndio maana nimeomba na nikatanguliza samani, tukimpata mhusika mwenyewe ambaye ni Mkude Simba nadhani atalifafanua vizuri zaidi. Kama sio Mkude Simba hata Kobelo pia anaweza kalifafanua zaidi, kwa sababu Kobelo ni anaigiza, Kobelo ndo anaishoot, Kobelo ndo anaedit. Kwa hiyo inawezekana akawa anajua pia. Kwa maana ukimkosa Mkude Simba, ukimpata Kobelo atakuwa amesaidia pia. Yeah, ikasaidia. Kwa mimi naamini kwamba ulichokizungumza au ulichokiuliza wewe umechukua, yaani umeubeba mzigo wa wananchi au na mashabiki walikuwa wanaifuatilia wanahitaji kujua. Ndio maana na mimi nakuomba kwamba jaribu kumtafuta Mkude Simba au Kobelo ili waweze kujua wananchi kwa nini imekuwa hivi.
Unaizungumziaje sasa Binadamu ambao ni movie ambayo tunaitarajia inakuja na moja yani kwa vile vitelatela ambavyo tunaona kabisa itakuwa zaidi ya maneno ya kuambiwa. Unaizungumziaje wewe kama moja ya watu walioshiriki mle ndani?
Maneno kuambiwa imefanya vizuri, naweza kusema 90%. Ila binadamu ni 290%. Kwa mimi ambavyo nimeona, kwa mimi ambavyo nimeshoot, kwa visini ambazo tayari tushashoot, ni zaidi ya ile, kwa sababu baada ya hii maneno kuambiwa kuishiwa na ilivyopokelewa, ila ilikuwa haina income. Kwa Kitale ilimuuma sana, inabidi nifanye kitu kikubwa zaidi ya hichi ili iweze kuwa na income. Kwa lazima niumize kichwa sana kiwe kikubwa zaidi. Ndio maana nasema kwamba ni zaidi ya binadamu, yani zaidi ya maneno kuambiwa binadamu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki waipokee vizuri, wasubiri, nadhani ipo kwenye hatua za mwisho. Nadhani ingekuwa ishatoka, nadhani pia corona nayo kuna vitu imetukwamisha pia, lakini ni kubwa sana, ni tamthilia kubwa sana zaidi ya hii. Yeah.
Mbali na mambo ya maigizo, ROBBY ni mtu ambaye unafanya biashara kama sikosei, una bajaji zako na vitu vya namna hiyo. Kwanza nibaki hapa hapa kwenye bajaji. Na zenyewe bajaji umeshabadilisha zitakuwa ROBBY Classic.
Bajaji ziko vile vile Robby Platnumz. Pita maeneo ya Magomeni pale kuna maskani inaitwa Sarimbo. Utaikuta imepaki pale, ziko mbili pale. Tuna nyuma zina picha za Diamond na mbele Robby Platnumz. Haimaanishi kwamba kubaki Robby Platnumz zile eti kwamba ndo hapana. Sina tatizo na Wasafi na wala sina tatizo na Mkude Simba. Ni jina tu la Instagram ndo limebadilika kwa sababu mimi naamini social network sasa hivi zina nguvu kushinda media. Media zipo zina power yake, lakini social network pia zina sehemu yake, zina nguvu sana. Kwa hiyo nimeamua kuanzia huko, wala ni kwamba nikibadilisha jina Instagram basi na biashara zangu pia, kwa sababu zilikuwa labda zina majina Robby Platnumz badilika, haziwezi kubadilika, ziko vile vile. Yeah.
Sasa unafanya biashara, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba corona imeathiri sana kazi zao. Kwa upande wako kwenye maigizo tumeshaona kwamba umeathirika moja kwa moja, maigizo yenu yamesimama, hata kushuti kama mlikuwa mnatakiwa mkashuti mmesimama.
Shoot, yeah.
Vipi kwenye upande wa biashara zako umeathirika kiasi gani?
Kwa upande wa biashara, yani wezi amini bajaji moja imepaki kabisa na nyingine inaleta hesabu nusu. Unajua kwamba siwezi kumcommand kwa labda moja kwa moja, sijui labda upati, naamini pia kweli inawezekana apati. Ila alivyozungumza swala la bajaji na pikipiki, Mheshimiwa Makonda vurusu nendeni mjini. Watu walifurahia, lakini bado ni yale yale. Hakuna anaenda mjini. Unajua ni hasara juu ya hasara kwa sababu bajaji hesabu ni 140,000 sasa hivi. Sasa mtu akikuletea 50,000 sina maana ni nusu yake. Unaelewa? Kwa hiyo ni hasara juu ya hasara. Ile bajaji ikitembea baada ya wiki mbili tukao ifanyie service ni 40,000 50, yani tayari yani nikizungumzia sana nahisi nitaweza nikawa namkufuru Mwenyezi Mungu. Naomba tuliache tu kwamba ila biashara ni ngumu.
Oh yeah.
Yeah, tusije kufuru.
Robi, yani una vitu vingi sana. Wewe ni mtu wa jirani zaidi na Rayvanny na unamfahamu Rayvanny vyema. Kwanza nianzie hapa kwa Rayvanny. Rayvanny ni mtu ambaye amefuta picha zote kwenye Instagram account yake. Kwanza, kwa nini Rayvanny aliondoa zile picha? Wewe kama rafiki yako labda alikwambia bwana, mimi naondoa hizi kwa sababu ina hii.
Rayvanny sio wa kwanza kufuta picha, lakini
Unajua nilioga nafuatilia vitu mbalimbali sana. Yaani nikiona star amefuta najua kuna kitu labda kinakuja, kitu kikubwa. Rayvanny sio msanii kwamba ni mdogo ambaye anahitaji attention hiyo, na labda anataka kutoa nyimbo afute picha zote, kwa sababu Rayvanny he's big, yani ni mtu mkubwa sana kwa sasa. Hana uhitaji wa kufuta zile picha, ndipo tutapata attention kubwa sana. Yani Rayvanny katoa kazi bwana, tukaifuatilie, ndio maana alifuta zile picha. Sidhani kama Rayvanny anastahili kufanya hivyo. Watu wakadhani labda Rayvanny anakuja na kitu kipya, maybe tunamuona kwenye maigizo, maybe tunamuona kwenye kitu kingine kipya tofauti na muziki, ndio maana akaamua aondoe picha zote kwenye Instagram account yake.
tusubiri tuone. Nisimzungumzie sana kwa sababu mimi naamini ujue, kwa mfano kwenye radio, kwenye media waga kuna kuwa na season 1, season 2, yani unajua vinabadilika. Huenda akaamua kufanya basi sasa nije na season nyingine, lakini hiyo season mimi siwezi kuzungumza kwa sababu hajawahi kuniambia chochote. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, naingia tunakuta vile. Kwa hiyo inawezekana yeye mwenyewe pia hata sisi hajahitaji kutuambia. Nilimuuliza akaniambia nitakujibu.
Oh yeah?
Kwa hiyo tusubiri tuone.
Kwa Rayvanny bado naweza nikastiki hapo hapo. Ni rafiki yako yani,
Bosi wangu.
ni bosi wako.
Sasa hivi ni bosi wangu.
Mbali na bosi ni rafiki yako pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnakuwa mnazungumza. Wewe na familia yake pia ni washikaji. Juzi niliona, ni juzi kama sikosei, siku mbili tatu, niliona Faima kaposti picha na kibendi. Ana mimba yani. Kale ka kitambi kabisa kanaonekana. Ndio mtoto wa pili Rayvanny anakuja au ni kwa sababu kuna kama challenge inaendelea kwenye Instagram, watu wanawake wanapiga videos na mambo ya namna hiyo. Ana kibendi au ni mambo yale ya mitandao?
Ni private life yao.
Lakini alipostia.
Sasa nikizungumzia mimi nitakuwa nimezungumzia familia ya watu, siwezi kuzungumzia. Kwa hiyo naomba nisamehe tu kwa hilo, ni private life.
Oh yeah.
Yeah.
Kumalizia malizia sasa Robi, labda kitu gani kipya watu watarajie mbali na movie, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una talanta nyingi, una vitu vingi. Umeona ulikuwa na Rayvanny unazunguka naye kwenye majukwaa mbalimbali, mnafanya vitu vingi. Kitu gani ambacho mashabiki wa Robby Platnumz, Robi ambaye Robi Classic kwa sasa watarajie sasa kwa Robi?
Vitu ambavyo watarajie kutoka kwa Robi Classic, ndio maana nimesema kuna lazima niwe na utofauti wa mwaka jana na huu. Na movie zinakuja za kwangu mimi kama mimi. Ndio. Lakini Naweza kusema ziko chini au huyo Kitale, kwa sababu Kitale mimi ndo kanipeleka mjini kwenye masuala ya movie. Mimi tangu miaka hiyo, mimi nikikwambia Riyama, sio kukutana na Riyama, mwambie Robi, alikuwa ananiambia Robi, fanya movie, fanya movie, kwa sababu cha kwanza unajiamini, cha pili huogopi kamera, cha tatu una uwezo wa kuongea kulingana na kile ambacho kinapaswa kuzungumza kufanya. Lakini kipindi kile mimi nikawa nimwambia bado. Kwa hiyo ni waahidi tu kwamba ni tamthilia yangu ya kwanza au movie yangu ya kwanza ni maneno ya kuambiwa, ila kuna vitu vingi vinakuja nyuma. Ilikuwa ni grand plan, ilikuwa ni kuanzia mwezi wa 8 wa 9, lakini sasa corona pia kuna vitu vingi vimenasa, lakini ni waahidi tu kwamba sitowaangusha na kuna vitu vingi vinakuja kutoka kwangu pia. Yeah.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, nilikuwa na Robbie Classic kama ambavyo anajiita kwa sasa, ingawa mimi imenikaa sana ile Robbie Platnumz. Sifahamu ni kwa sababu gani, kwa muda mrefu nimekaa ninarudia nakosea, narudia nakosea. By the way, naitwa JD John Mwonga, jamaa yako wa kila siku ambaye anakuletea ma interviews makubwa na mastaa wa kila siku, na nyuma ya kamera ambaye anakuletea mapicha picha yote haya ni Director MK, wengine wanamuita Lucas. Unaweza kumfollow kupitia Instagram yake, anafahamika kama Director MK. Yangu pia ni John Mwonga. See you next time, na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapa hapa Mwendokasi TV.